Ladies and gentlemen, welcome to episode 6 of the Nyuma ya Tent Podcast. Hapa mbele yenu ni Murey, to my right,
Kiri.
no, Eric, to my left.
Kiri.
No, Kiri.
Sawa Brian basi.
Kiri.
Hiyo ni yao.
Watajua vile women's ladies nyinyi ndio mtajua vile mtatuita.
Watajua vile mtachagua yake. So hii episode hatuna mengi, but to start it off, niko na kaswali. Acha niulize Eric, si ndio?
Shoot away.
Guess what?
What?
Someone in this house is hunted by an owl.
Haunted.
Who? Sio Brian.
Sio, umejua ni nani, si ndio?
Sasa
Si hata nyinyi umejua nani ako hunted. So
haunted.
Haunted, man.
mwalimu wa kizungu hiyo ni yao. Mimi nimesema hunted.
Haya.
Haya, so haya tupe.
Mimi niko na yangu pia. Eh? Haya. Why does the queen in chess have more mobility than the king?
Why?
Anyone? Eric?
Yep.
No? Because the chessboard looks like a kitchen floor.
Ah, wewe kwanza hiyo iko hiyo.
Mimi niwaambia huku nitakuwa nawaletea tu sexist jokes.
Ah.
Mimi sitaleta jokes zingine.
I think pia mimi nilikuwa nimejipanga na yangu.
Eh, hata wewe.
Kaende sana, kaende sana.
Mimi nilikuwa nimejipanga sawa.
Tulete.
Haya. So let's see, let's see, let's see. Ndio kweli. Yes. What has five toes and it's not your foot?
Your friend's foot. Is it?
My foot.
Ah, mimi kwanza hebu kuna swali niliulizwa last week but one na ilinilemea.
Ni sawa, ni sawa. Okay.
Ongea tu kweli, ilinilemea. Niliulizwa, "Brian, what makes you happy?"
See me, man?
Now,
You got me.
niliulizwa in the context of course, well, of course, but niliulizwa na context ya kwa relationship.
Okay.
Sawa, kuna zile vitu zenye manzi yako, vitu passive, zile zenye unafurahia manzi yako akikufanyia. For example, maybe unapenda ni chevda. Sawa. So maybe any time yenye ameenda supermarket huwa anakubuyia chevda. Like kitu passive inaweza kuwa hata huko hapo ya tutakuja kwa nyumba uipate hapo. So mi nilishindwa kujibu. Nyi what makes you happy? Maybe nyi mtaweza kujibu, mi nilishindwa wala sijui. Tricky.
Mzee, kumake ah,
Swali ni ngumu. Swali ni ngumu kuliko calculus bwana.
in a relationship ama tu generally.
Relationship.
Okay, by passive you mean si ati ni nimeshindwa nitauliza nini.
Unaona tofauti ya passive na active. Active ni for example kama maybe huwa anakuosha nywele. Osha hey, una miss.
Unajua,
Hey, una miss.
Ngoja, swali ni naosha nywele na nani?
Si tuna ni hypothetical, huyo hypothetical girlfriend.
kwa si hiyo wakati
Must be nice unaosha.
Unaona kuoshwa nywele hiyo ni active, like mna participate, mko hapo hapo. Passive ni ile kitu tu amefanya, si ati amekuambia, si ati ulikuwa umesema ufanyiwe, ni ati tu imefanywa kwa sababu ni wewe. Utakuja kupatana nayo baadaye.
Ah, wait, me I think I have one. Ice cream.
Ukipata ice cream kwa fridge na ni madam ndiye amebuy, unajua ni wao wanapenda kununuliwa.
Yep. Sasa
Wewe ukipata ice cream kwa fridge bila kuitisha, wewe umefurahia. Chef's kiss. Na wewe?
Eh? Okay, zangu ni mbili. Okay, ya kwanza mi hufurahishwa na tu vitu tudogo.
Kama
Tuseme anilete kitu kaa sweet, maybe aniambie tukakule mutura, yeye alipe, mahindi choma, mimi na feeling tu niko happy.
But sasa okay, hiyo ni active, ni sawa.
Kuna hiyo.
Okay, sawa.
Then kuna ile tu random ananiletea maua.
Maua?
Mi napenda maua, mi sitadanganya.
I love flowers.
I think ulipewa jina si yako. Ungeitwa Muriithi, ungeitwa Njuki.
We nyuki.
See, I love flowers. Flowers.
But sasa so far
Alafu after hiyo
Mi huletewa maua.
umeniambia vitu active.
Huyu si amesema kule ice cream.
Hiyo ni passive.
basi nimeipata.
Maua.
Si amekuja
Like hata mimi si must like nipate niko kuna maua.
Oh, amekuja amepata tu maua. Ako na funguo yako ako.
Don't ask me nonsense also.
Ni nini?
Mzee, si hivyo.
Ah!
Nini?
We bora nimepata maua.
Ah, sawa.
So wewe.
Mi anyway, sijui ndo maana nauliza, like aliniuliza hiyo swali nilishindwa. Na nilipata niko na such low standards. Mimi kama kazi yangu ni kufurahisha watu.
Hakuna the other person.
Like you do realize most ladies inakuanga molest that side on. It's very rare to get a chick who treats the guy.
Ni vigumu, hiyo si uongo.
But unajua, okay, but si necessary ikuwe ni kitu inatumia pesa. Maybe amepika food, maybe anaenda night shift amepika food, wewe ukirudi unapataga food iko.
Unapata food iko.
Ah, okay.
Unaona kitu kama hiyo, hiyo hajatumia pesa yoyote. I don't know, mimi nilishindwa man. Mimi
And then there's also like tunasema
what?
Umesema nini?
si anasema kitu kitumii pesa, sisi tuko hapa tuko.
Ah, it's okay, it's okay. Ah, ni example tu, ni
Si lazima ikuwe.
Ah, haya haya haya.
example tu. Anyway, sawa. Mi ni kitu tu imekuwa in my mind. Unaweza endelea na topic ya leo sasa.
Haya. Bwana moderator, tupige character.
So mimi ni swali tu niko nayo. Kwa hiyo maisha yenu,
Uh-huh.
Hebu niambieni zile zinaitangwa scam ama scheme. Ah, si scheme actually, ni scam. Kuskamiwa do tunjia tu fani fani, msee amekwambia we leta do, sijui uingie jobo, akakuruka, ama mlichanga kaprojo fulani kaingiane mkarukwa, ama mlieka pesa fulani ikapotea, such stories.
Ai, ai, niko nazo eh.
Unaniguess? Ah, hizo sasa unataka tuongee tu kidogo.
I think I'm the direct opposite of Brian.
Ni nini wewe hujai scam?
Haujaifanyiwa? Usijali, utaambia story.
Sasa zangu tu sijatokwa pesa yoyote, but ni ile it was in the process.
It's okay. Mlikuwa in a process. Yeah, unaweza.
Ah, oka ni hiyo basi pia mimi I think kuna nayo.
Haya, so
Okay, sasa
acha niwashow. Hii siku nilikuwa home nimelala, ilikuwa sijui 10 a.m. or something. Mi nimepigiwa simu. Oh, unaikumbuka, si ndio?
nakumbuka.
Mi nimepigiwa simu. He, naambiwa huyo mzee alikuwa na rusungu. That guy was very very eloquent. Ni eloquent ama inaitwaje ile anaongea Kiingereza unasikia yenyewe huyu. Haya, so akaniambia, oh, ni so and so from Safaricom. Ungependa tuongee Kiingereza ama tuongee Kiswahili? Though aliuliza na English. Nikamwambia sasa ndo nimeamka bana, bado sijapiga booting. Nikauliza, Akarudia tena. Hey, nimeload sisikii. Nikamuuliza, aki mimi sisikii ni nini unasema, what are you saying? Ndo I think akasema nasoa. Ah, nikamwambia okay, tuendelee na Kiswahili. Akaniuliza uliza tu maswali, ndo umemaliza form 4, ndo like akaniuliza about me, ndo nimemaliza form 4, sahii nafanya French. Akanirushia a word or two.
Ya French.
Hai.
Ai, alikuwa amescript eh?
Anauza, hey, inakwanga nini? Tunasema bonjour, sijui nini.
Bonjour, comment ça va?
Nikajua huyu legit. Ha! Legit. Akaambia sasa umeshinda 75,000 na ndo maana nakupigia hii simu. 75 what?
Jeez.
So nimemaliza high school. Unaambia nimeshinda 75,000. Kuna kale ka angel na shetani. Angel, like common sense was telling me hakuna kitu
Ulifanya
Umefanya imepata 70K.
umefanya, so mbona umepata hiyo 75? Nikasema maybe niliekwa kwa draw fulani yenye sijui, like ni kitu passive mazee nimeshinda. Sasa akaanza kuniuliza details. Luckily mom hakuwa ameenda job, alikuwa sitting room.
Huyo nikakimbia. Najua ni nini unacheka, si ni tu footprint kwa sababu nilikuwa sweat miguu.
Sasa, funny thing, Brayo akiwa anxious ama excited anaanza kusweat.
Anxious, eh. Naanza kusweat. Ah, wacha kidogo niwaambie. Inaitwa palmoplantar hyperhidrosis. Thank you. Endelea.
So sasa venye amefurahia kushinda do, si ni kutoka bedroom shwa miguu
Miguu tupu, hata sina time ya
To
tupu.
kunini.
Africa.
Sasa ukiangalia hivi kwa corridor
Unaona nini huko?
Nairobi Mombasa, Nairobi Mombasa, kijana amekuja tu mbio mbio hivyo. Mpaka
Nikapata mama hapo.
Aha.
Sasa ndio namwambia vile venye nimeambiwa nimeshinda. Mama alikuwa rada. Ananiambia lete hiyo simu.
Get away from the goddamn phone!
Akashika hivi akamwambia nyinyi mambo yenu ya Kamiti tunaijua.
Eh.
Sijui ni nini. I think huyo mjamaa alimtusi alafu akakata simu.
Hivi ulikuwa unaenda.
Hivi though si, wanaanza kuuliza those personal information
Alikuitisha nini?
Sijui ID number.
ili waweze kunini M-Pesa yako. Sasa the lucky bit is hiyo namba haikuwa na pesa yoyote kwa M-Pesa. Whatever ID I had registered with ilikuwa ya mama, haikuwa yangu. Na akiitisha ID nilimpea.
Yeah, ma'am.
So hata ingekuwa na anything, I don't think I would have been affected, but haikuwa na kitu after for sure. What do you expect?
Like, expect.
Like anyway, sasa mi endeleeni na zingine, mtarudi kwangu. Mi story zangu haziishi bwana.
Hata mi niko na story ingine moto, lakini wacha niwapee hii kidogo. So I think hata mi ilikuwa after form 4.
Haya, ulimaliza shule?
Yeah, that time.
Sikuwa najua.
Sikuwa nimemaliza shule. Actually nilikuwa high school. So hiyo time nilikuanga, hiyo time madhe alikuwa na job ya M-Pesa. So si alikuwa sasa hizo ma transaction nini. So time kuna meeting, mi ndio nilikuwa naenda meeting, yeye anachwa job.
Yeah.
So sasa si unajua hizi fraud za M-Pesa zinakuanga tu mob. So huyo mwenye alikuwa anatuongelesha akasema kunaye akona anaweza sema anything, fraud fulani iliendelea.
Yeah.
Akasema, akainua mkono huko kwa audience. I have something to share. Kusikia hivyo nikajua huyu amekiona.
Yeah, amemalizwa.
Aya, akasema nilikuwa tu ka kawaida nafanya usafi kwa nyumba, I mean kwa duka. So like ni hizi general shop anauza vitambaa nini nini, but sasa kuna ka M-Pesa ndani.
Yeah.
So sasa akasema msee alikuja na V8 ya white. Akaona amekuja directly kwa duka yake. Akamuuliza uko na float? I think kwenye umetumia M-Pesa mnaelewa float ni nini.
Unajua float
So msee akasema eh. So sasa huyo mama, acha nimuite young lady, acha niseme tu mama, alikuwa old, old kiasi. Akasema float iko. Sasa juu aliona jamaa ameshuka kwa V8, akajua hapa napona. Smart sana.
hii inakuja pesa mingi.
Smart. Akamwambia ni depositie 20 Gs. Akahesabu 20.
Yeah.
Alikuwa anatoa, very nice. Alikuwa anatoa 20 Gs.
Yeah.
Ni kutoa ama ni kuweka? Ni kuweka. Kuweka si ndio anamuitisha details amwekee.
Yeah. Yeah.
The first time akampea details, the phone number, everything, everything. Si ashapewa 20 Gs ile ya kwanza. Akaeka. Kuweka message haikurudi. Akamwambia maybe umefanya error or something, si nikupee namba tena uniekee.
Yeah.
So dem akakubali because kama ushaifanya kazi kwa M-Pesa, you know, nikikudeposit ikatae kufika nirudie the same amount, itakwambia ngoja, haitakubali.
Itakwambia ngoja. Kuna transaction nyingine the same, yeah.
Yes. So she was so confident hakuna pesa itaingia kani imeingia mara mbili.
Yeah.
Akatumia akamsukumia. Jamaa akamwambia anaona message, shukran. Jamaa akaenda na V8 yake. Kwanza hata I think alinunua vitambaa mbili. Akaenda. Huyo madam akakaa. Akaangalia message ya balance yake ya M-Pesa.
Anaona 40.
Anaona 40 Gs zimetoka. What do you mean 40 Gs? Sasa akatuelezea ile trick huyo jamaa alitumia.
Yeah.
That guy registered a number zinafanana exactly except namba moja iko katikati. So there is no way ningekwambia namba ujue nime yes, one digit ni vigumu unotice.
Wow. Nimechange one digit. Yeah.
Juu Akili yako ile mingi, kama nimekwambia 0768, hata hiyo kwanza ikianza na 68 unajua it's the same number. Kama iliisha na 02, hata ingine itaisha na 02.
Nitajua ni
Akili yako iko na kamemory kadogo. So venye alipewa namba ya kwanza akamwekea 20 Gs. Akaambia huyu jamaa, akamwambia haijaingia. Akaeka tena. Akaeka the other 20 Gs. Jamaa akaenda na no,
Si angengoja kwanza, anaona kama kwake itarudisha message.
Message ingie kwake.
sasa si I think alikuwa anasema sijui simu yake ilikuwa na kulikuwa delay or something, haikumletea hata hiyo message. So design ka huyo hiyo akaoshwa 20 20 Gs.
20.
There are two ways angemsaidia.
Hata inaweza kuwa hiyo pesa ilikuwa fake anyway.
Eh.
There are two ways ange nini juu kama amemwekea 20 na haijamrudishia message, akicheck balance ingekuonyesha imetoka.
Ah, ukizoea kufanya kazi kwa M-Pesa, kuna ile confidence unakuanga nayo, hata nikiweka twice hakuna shit ita happen. So hautakaa kucheck M-Pesa balance because you know hata nikiweka it won't go through.
So it seems hiyo siku confidence ilimwambia.
Tourist. So design ka hiyo ndivyo huyo madam ama madhe alioshwa, alitokwa mbao na aliisikizia cause 20 Gs is a lot of money that time.
Ilitoka mbao. Ilitoka 20.
Hata sahii bado si ati ni pesa kidogo, hata sahii, but ukihesabu hizo enzi ilikuwa pesa mob.
Si ati ni pesa kidogo, lakini mtu alisema hizo enzi inakaa ni 1954.
Hebu acha.
Anyway.
Wewe.
2019 was another era. After 2019, I think tuko decade ingine but actually tuko.
Mimi, I think I'm the most careful person with money. Indeed. Let me see. Yeah, I think pia yangu ni after form 4. Shika watu wanakuanga tu akingojea mtu anamaliza form 4.
Umaliza form 4.
It was after form 4, ilikuwa ka Friday. So I was meeting with my friends. Si unajua Friday ni ya kazi gani?
Bu.
Pana.
Bushufa wa Jogi.
Bu.
Ah, Friday ni siku ya kuangalia work documents. Confirm. You have to nilisahau kusign work documents. Sasa tumepatana, tumeenda Mwembeni. Watu wenye wanajua Mwembeni ni wapi? Tumeenda hapo Mwembeni tumepark. Alafu tukajiambia, you know what, tumefika hapa na hatuna kitu ya kukula. So we go back to supermarket. Tukaingia super vizuri tukanunua. Ni mimi nilikuwa navigator, ni mimi nilikuwa master of music and DJing. Nikapigiwa simu. Nitika simu. Same same kama ya Brian. Kizungu.
Group of schools
Kizungu ya group of schools. Yaani
Hadi unasikia unaona kwa akili yako unaona mtu amedunga suti, amepiga
mtu ameketi ofisi amevaa ka headphones na tukamic hapo hapo.
ako na nywele imepigwa vizuri, Kuna picha tu inakuja kwa akili yako.
nika kulingana venye anaongea hapo sawa.
Sasa mimi what I hold dearest ni ukiniongelesha kizungu nikiwa unataka kunitishia unajua kizungu.
Unarudisha na kizungu.
Na kutolea kadi ya shule yenye nilienda primary na kupiga nayo pia unaweza anajua. So nikarudisha vizuri na kizungu. Alafu tukaendelea kizungu proper. Akaanza kuniambia, how do you think the M-Pesa services are? Nikamwambia they're good. I see here you bought your line recently. Hiyo line ndio sasa ilivaa bus.
Maybe hiyo ndo trick.
Juu ni ukweli nilinunua recently.
Ilikuwa ukweli. Okay.
Sasa mimi niko zile za huyu mwanajua nimenunua tu juzi juzi. Wanakaa kwa ofisi. Akaniuliza, how are the services at Safaricom shop ya huko? Kaambia zilikuwa fiti, line ilikuwa refu, but everything is okay. Ako, so far how do you like our services? Kaambia, how will you rate us? Sasa hizi maswali huko ah. Kwanza, are you interested in trying Fuliza? Niko Z.
Serafuliza toka wapi bwana?
Wewe alikuwa anataka kukuachia kukurusha chini ya basi.
Ah, lawama. Eh.
Niko Z. Ako, you have never tried Fuliza? Mimi Z. Anambia hapa naona kuko na balance ya Fuliza. Niko
Unasema nimenunua recently.
Sasa unatoa wapi
si nilinunua recently.
Fuliza imetoka wapi?
Fuliza? Eh.
Exactly. Anza kuniambia sijui Telstar, sijui something something hash. Nikamwambia just a second. Sasa naeka simu hapa niko.
Fuliza saa ngapi?
Kwani simu kuja na Fuliza?
Unanunua laini ikiwa na Fuliza.
Alafu najiita ile mkutano ya ulitumia M-Pesa juzi eh.
Uko minus.
Ulinini? Ai. Simesikia Fuliza.
Nikamwambia niko me I've never Fuliza. Ananiambia hapa inaonyesha uko na balance. Sijui aliniambia thao tatu. Hey! Like ai. Ananiambia dial sijui what what what. Sasa akili yangu ishatoka kwa huyu mtu, mbona anajua stori za Fuliza tu, mbona niko na 3K debt na hata sijaiona.
Na hata hujaiona na macho yako hivi.
Mimi nikadial namba yenye anasema. Sasa the phone that I used to use and I still use up to date, hadi kwa movies. If you have watched a lot of American movies, wanasemanga hiyo simu ni shida kuhack. Ni Nokia. So hiyo simu, when you're making a call, you cannot dial anything else. Huwa inajifunga. So now he told me dial, there's a short code he told me to put. Nikaeka, inaniandikia hapo, your another call, you cannot continue.
Hauwezi.
Nikamwambia imekataa. Akaniambia kuna rafiki yako karibu, mimi niko eh, tumia yake. Niko kwani pesa ni zake? Hadi kwani pesa ni zake?
Mpaka unatumia simu ya neighbor.
I'm like, mbona tumia simu ya neighbor? Wao aliniambia, do you have a close friend or relative near you mwenye unaweza trust utumie simu yake? Niko na nikaangalia gari, tuko mbogi ya maboys, niko yeah. Akachukua simu yake udial hiyo namba nikakwambia. I remember I actually took his phone. Akachukua, akadial star, alafu niko wait. Kama Fuliza balance kwa kwangu,
Ni yako.
Mbona inatafutwa huko?
Simu ya wenyewe rada.
mbona inatafutwa kwa simu ya wenyewe? Sasa nikaleka sijui kashiti nini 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 nini, kakuja kako na mbona huyu mtu anakupigia hivi nikaa anajua kila kitu kukuhusu. Hujiulizi hiyo swali. Pengine kanakuja, wewe thao tatu utalipa aje? Hebu sikiza cha anasema.
Eh.
Alafu I'm like, but then you know what? Z. Sasa niko zile za kidogo, wacha nikupigie. Nika hang up. Nikajiita kamkutano. Niko hakuna vile, there's no way this thing can be working. So I called my financial advisor, aka
Mzae.
Zai.
my father.
Nimeshuku. Kuna naambiwa hapa.
Dad, kuna vile naambiwa hapa sijui ati yo niko na Fuliza balance na mimi sijui Fuliza udailiwa aje.
Eh.
Akaniambia ni namba gani? Mimi nikaangalia simu niko 07 bla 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 bla. Akaniambia sio Safaricom.
Eh. Safaricom 22 na zero zingine.
Safaricom 22 na mazero mpaka mwisho. Ako hiyo si Safaricom, ni mtu tu anakupigia kukuambia stori za jaba.
Some BS.
So sasa kale kashetuka kashinda. Sasa kale kashetuka alikuwa ananiambia thao tatu utalipa aje.
Eh.
Kakuja tena kako pigia uchukue. Scam the scammer.
Eh.
Scam the scammer. Kampigia. Hata kutake long kuitika, nika alikuwa anaingojea. Twi. Hello? Hello, Safaricom customer care.
Alikuwa ameandika script mbaya.
Ay, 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 ay.
Hiyo script alikuwa ameisoma.
Alikuwa
Alikuwa ameplay along kabisa bana.
Ah.
si siku ya kwanza inaonekana.
Mimi niko so hi, you called me earlier. Ako, is this Eric? I'm like, yes, this is Eric. Ako, yes, have you tried to solve it? Mimi niko, yes, I have.
Eh.
Sasa mimi, for those who don't know, when I am mad, when I am super happy, and when sasa bado hiyo ni mad, naongeanga kizungu fluent, hakuna Kiswahili kuja kwa mdomo. So niliongea kizungu. Niko, yes, I have tried to do whatever you're telling me. It is still not working. So I think there's a way we can reverse this. In your system, I'm pretty sure you can see my SIM card details.
That I have tried. Eh.
And you can see I have tried.
Eh.
Ako, just a second. Nikasikia tuk, tuk, tuk. Niko,
Unaona hiyo ni mjinga sana.
Unanimemwe. But
Nongo sana.
yes, he's playing the part bwana. Eh?
sasa hii time nilikuwa nishaambia mabeshte wangu I was trying to be conned. Sasa pia wamezima muziki.
Wasikie.
Wako hapo tu ni jaba tu tunjuku akisikiza stori za jaba zinapewa. Alafu niko ako, "Oh yes, I am seeing here, I've tried like five times."
Hakuna hata
Sijajaribu hata once. Niko, "Oh yes. So it is not working, so I think you can try it on your end." Aka long pause. Au niko, ama Kamiti hakunanga wifi?
Alisema nini?
Mzee anaona ni kama hapa bado naweza weza huyu mzee. Ako, "Excuse me sir, I am not in Kamiti. I am sijui in Safaricom customer care." Kaangalia time. I think it was 3, it was 3:40. Nikamwambia, "Do you know how interesting this is?" Sasa tuko Mwembe. "Do you know how interesting this is?" Akaniambia, "What?" Right now I am standing inside Safaricom customer care of the branch of where I am at. And this phone call is being recorded. By the time nimalize recorded, nilisikia du du du.
Ishaenda. Hapo ulimweza.
Hapo uliwahi 10-0.
Hapo ulimweza. Hapo ulimweza.
Ah! So hizo target nilikuwa like 10 kilometers from custom.
Wewe hata uko jabo huko bana.
Oh, mko jing jing.
Is it true?
It's okay.
Well, anyway, I think that was the that's that, not I think that's the only time.
Ai, mimi nimepitia ingine nikawa watu wananitafuta man. Hii ilikuwa time ya kusaka jobo. So si tuko na family friend fulani mwenye ni lec some well known university hapo. So si nilikuwa nimemuongelesha tukamwambia, you know, tukipata ka opportunity fanya nini, sukumie.
Sukumia.
Sasa akanipea namba fulani, akaniambia shika hii, ongea na huyu jamaa usikie kile atakwambia. So nikapigia huyo msee, I think ni huyu lec alinipigia kwanza, akaniambia na by the way kaa rada, kwa sababu huu msee amenicall akaniambia he is one of my former students, like he's a former student of mine, na wanatafuta graduates because see graduation was inakuwa September to December hapo. So sasa January of course kuna like mbogi mzima ya watu wametoka, wanasaka job.
Watu wanatafuta job.
So kaa rada, huyu msee ananiambia he's a former student of mine na ana work na this and this bank, wanatafuta graduates, so ni if I know someone nipeane namba yake. Akaniambia kaa rada, huyu msee in as much as ameniambia alikuwa student wangu, mi simkumbuki ukweli. Enyewe Lex, umefunza watu wangapi bwana, hawezi kumbuka kila mtu.
Ni wengi, ni wengi.
Akaniambia kaa rada kwa sababu wenyewe watu wana scam.
Rada.
Haya, so si nikapigia yule jamaa, ananishow nafanya job hapa na tunatafuta wasee, tunatafuta some trainees. Nikamuuliza what do you need from me? Anaambia fanya hivi haraka haraka unitumie CV yako to my WhatsApp number. Nipelekee boss wangu before we leave, juu ilikuwa in the evening, like ilikuwa inaelekea 5. Akaambia sasa juu niko ofisi, we nitumiange haraka haraka nipelekeange boss mbio mbio.
Boss.
Tu mambo yako tuifanye haraka haraka kwa sababu si umetumwa na so and so, tukufanyia, you know.
So and so. Ah, tunamtambua.
Aha, nikamwambia, nikamtumia CV. Haya, nikamcall tena ama akanicall, sikumbuki which is which, but akaniambia sasa we fanya hivi, unajua hii kitu huwa inahitaji kugrease, lazima ugrease tu mikono, lazima ugrease tu mikono, lazima upeane za macho,
Upake mafuta. Upeane za eyes.
Za macho in case mambo macho ilikuwa imefungwa ifunguke.
For the eyes. Ah? Ifunguke.
Akaniambia we nitumie thao. Akaniambia nimtumie thao. Mi sikuwa na thao kwa simu. Kama nilikuwa nayo, we nilikuwa rada, nikamwambia sina thao kwa simu, si nikikuja kesho for the said interview
Nikuje nayo.
nikuje na hiyo thao. Hiyo sasa ni yeye. Hauna kwa simu kabisa.
Nikamwambia hapana, mi itahitaji niende kwa bank ni withdraw ndo nikuje nayo kesho. Kwani shida iko wapi? Si either way nitakupatia tu. Ambia kama una wachana tunayo, wachana tunayo, hii mambo itaweza. Ilienda tu hivyo. Uzuri, bahati mzuri ni nilikuwa nimeambiwa kaa rada.
Ona like venye alikwambia kumbuki
Ungekubali.
Otherwise ningekubali, yes, but kuna ile unajiulizanga, wait a fucking minute.
But
When we apply for jobs, we are told categorically, we do not ask for any money. But enyewe nimeenda na njia za kimagendo. So
mbio mbio by 5, huh?
anyway,
Lakini hata hizo za kinyuma nyuma inabidingi kwanza amekuonesha ka output kidogo before umpe do.
Output aje?
Like unaona hivyo alikuwa anamwambia ipeleke kwa boss mbio mbio sijui oh.
Oh, anapeleka kwa boss kwanza, alafu ndio
Kwanza inafaa kuenda kwanza alafu sasa akwambie imefika.
leta na kitu.
Mi anyway. Sasa wacha tuambie, si, ni ile ya kuuza vitu WhatsApp.
My guys, wacha ni hapana. Sasa inataka kuwapea story.
Hata hiyo utupatie juu unajua hakuna shit tulikula hapo.
Sasa nataka mkuwe makini.
Na nilikushow. Na
Mkuwe nini? Semeni makini.
kwa sababu sirudi.
Kwa sababu no detail. Nitarudia. Siwezi rudia tena hii detail nikiwapea msikize. Na msikize kabisa. Sawa sawa? Nataka tuende step by step. Hii for the first time hata mtakuwa na evidences. Nitakutumia hata screenshots. Evidence ziko. Hii si hapa. Twendeni kazi. Sawa sawa? Mko sawa?
Mimi niko fiti.
Mko fiti?
Masikio imefunguka.
Mimi ngoja kwanza.
Mko sawa? Sawa sawa?
Sambamba twende.
And I hope calculation yenu ya mathematics kwa sawa juu tutahesabu.
Acha kwanza hata nifungue calculator kiasi.
Ah, si mingi, si ni akili tu. Haya, twende kazi. Ah. Twende kazi.
Ni starter, twende.
Twende kazi. So there is this ilikuwa a mining machine called ghashmining. Sijui kama ushaisikia. Have you heard of it?
Si ni ulikuwa unaniambia last week massage.
Ah, si you relax basi ni your best story. Ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Na nimekula do by the way, hata nime withdraw.
Relax.
Wait up.
Yeah.
Yeah.
Zimefika. Ai, na ngoja nitaenda withdraw.
Si mngoje niwapee story sasa.
Tupe story.
So, hii msicheke basi, si niwapee story, si mrelax.
Basi tupe story wewe ni nini?
Haya. So, hii ghashmining, it works like this. Ina working under inaitangwa cloud mining kwenye washaisikia. So what happens in cloud mining, you buy a machine, the machine works, then inakurudishia profit. Sana sana it happens under kina cryptocurrency. That how it works. So sasa kuna utu tukampuni twa chini ya maji tulitokea tunafanya the same concept as cloud mining. Una get? So hii project nilikuwa nimeambiwa na the one and only. Hebu guessini nani aliniambia?
Karika Papaya.
Karika Papaya, my guy, wewe.
Karika Papaya si ndiye alikuweka za WhatsApp pia.
Hata ile ingine.
Sijasahau. Na nilikushow.
Na nilikuwa nimewawarn.
Lakini ni sawa, tutadedi. Mimi na wewe tunadedi. I won't change my friends.
Pamoja.
Tunadedi tena usitime hivi.
Pamoja. Na next umtafute mtaingia.
Na next nitakutafuta hadi tuna. Okay, so now this is what happened. Aliniambianga last year kuna kamradi ka crypto, ka ghashmining. So what happens in ghashmining, you do buy a machine. So the machine is rented out for a specific number of days. Then per day it is rented out, kuna ka income unaeka. So tuseme umenunua machine, kulikuwa na machine ya 1100. After 28 days inakuanga imekurudishia 2300. Per day, Per day inakuwekea 82 bob, 82 bob, 82 bob.
28 days.
Yeah.
Aya, apart from hiyo kuna other machines depending na the amount of money uko nayo.
Umeweka.
Yes, yenye unataka kununua.
Okay. Yeah.
So mi hiyo last year nilikuwa na ish ish. Kafika this year. Guess nani aliniambia tena kuhusu? Farah Kahush. Ah! Kahush! Kahush akaniambia, mkuu, hii tunapona. Hii tunapona magai. Hii. Akaniambia sasa sijakwambia, nikamwambia master niambie. Unaona ghashmining? Ah!
Si nilikuwa nimeambiwa na Karika Papaya.
Alafu sasa Fara.
Ndio huyo Kausha ananiambia, hii nikajua.
Ukajua hii ni legit.
Hii ni
Nikamuuliza uko na any documents za kuprove? Akaniambia unaona Mkuru? Unajua Mkuru? Aliangalia kwa system za KRA, akaona iko chonjo.
Na sisi zinakuaga zote.
Si zote zile za kitambo hawakuwa wana register. So this one
Wacha nikuelezee. Na hii itakam kwa my next story. Unaona ukienda meetings za hawa wa pyramid schemes, one of the first things they tell you is we are registered with KRA.
It is registered.
Jiulize mbona kila time wanaanza na hiyo kitu na wana underline.
Emphasize, wanasisitiza.
Endelea.
Okay. So sasa akaniambia pia huo Mkuru wetu ameweka. So Mkuru ameweka.
Mkuru alikuwa ameweka.
Mkuru alikuwa ameweka mzee.
Mkuru ameoshwa.
Relax. Relax ni your story. Ni nini? Ni nini? Nini maguys? Simutulie. So ona hii wacha niwaambie.
We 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 we.
Hiyo ni ati watu hawataki kuambia. Kwa contact yako huwezi kosa msi alikuwa kwa hiyo ghashmining. Ni vile hawezi kuambia wasee wako. Unaona huko unajua. Sasa relax, okay.
Na ni nini?
So kulikuwa Mkuru ameweka, Mkuru ameweka, Fara ameweka, mimi sasa
Yes. Fara.
Karika Papaya ameweka.
Karika Papaya ameweka, watu wa Mkuru pia wao wameweka. So enyewe ukiangalia there is strong evidence
Watu wa
Lati kitu.
watu wako. Nikaingia, tukaenda, akaniambia tupatane hapo BS anionyeshe. Sasa tulikuwa mimi nitoe half, tulikuwa tunataka kununua ya 85 8500. Mimi nitoe half, Karika atoe half. Then after those number of days ilikuwa inakuja, is it?
23.
No, like after the total money.
Oh,
rate yake ilikuwa how much?
Machine, si ndo namwambia machine ilikuwa 8500.
Nilikwambia nilifungue calculator kusema
Machine ilikuwa 8500, then ilikuwa inakuleta I think around 15 Gs.
eh. Okay.
Toto.
16, yeah, ilikuwa 16 something. After the days. So tukidivide profit half half, unakula kakitu. So akaniambia hapana, wachana na hiyo, wewe kuja na 45 nikuonyeshe. Mimi nikaenda na 4500. Akaniambia unajua ni aje? Kuna
Pesa ya groceries.
Wacha mama yako asikie pocket money anakupatia.
simsikie. Hii hata story haijashika moto, relax. Akaniambia unaona, kuna hii sasa kulikuwa kumeanza hata kuwa na machine za offer. Offer in terms of kuna zile machine za kawaida zile za 1100, 45 nini nini. Sasa kunazo zinakuja one timer. One timer in terms of inakuja inakuambia in 15 days ukiweka pesa fulani inatoka kiasi fulani.
Wamekupea discount.
Unaona? Hii si ile offer ya kawaida, ni ya 15 days. Kuna zile za inaitwa one time. One time in terms of unaweka maybe si revenue ilikuwa inakuja daily. Si msikize.
Endelea na story.
Revenue ilikuwa inakuja daily. So sasa badala ya
Kama hakuna kitu ndani.
hakuna kitu. Sasa sikiza. So revenue ilikuwa inakuja daily. So here one time what happens ilikuwa kama ilikuwa after 15 days, badala ya kuwa inakuja daily unangoja after 15 days wanakuwekea.
Hadi 15.
And it used to happen like that. So mi nikaingia 45, ilikuwa 4500 inakupea 11 Gs within
Hizo 15 days
yangu ilikuwa 15, ilikuwa 35 days.
Aha.
So ukiingia what happens, mimi nikiingia na link yako, wewe utapewa kakitu, then mi nitapewa code fulani, nikieka inanipea bonus pesa, ilikuwa nakupea 24.
Yeah. Kakitu.
Alafu sasa kuna tu kalaki grid aka kakuzungusha, ikiangukia 100 unaongezewa 100 kwa account. So ilikuwa fiti, mimi ikaingia nikapata 9 so. So what happens, this is how you mine.
Wakamfanya hivi. Funga macho.
Wool over your eyes.
So this is how you mine. This is how it happens. Ikifika 12 PM, PM ni usiku, AM ndio wanaanzanga a new day.
Yeah. Yes.
So unaenda kwa zile machine ulibuy, unafinya receive profit.
Yeah. Ah.
So yangu ilikuwa 415 per day.
Yeah.
So receive profit kwa account imeandikia 415 ikaingia. So wakati nilimine ikafika 1200 nika withdraw.
Yeah.
And indeed ilikam.
Kwa M-Pesa.
Pesa ilikam.
Kwa M-Pesa.
Yes, kwa M-Pesa.
Okay.
But it ina take 12 to 72 hours kukuja.
Yeah.
So juu si ati ni wewe peke yako.
Yeah.
Pesa ikaingia. Kwani mimi nataka kupona peke yangu? Hapana, lazima Nitaambia mabeshte wangu,
Sambaza injili.
Akafanya hivi kabisa.
Ile
Tupo.
ngoma ya kadha inaitangwa aje ya kupeleka injili kwa mataifa yote.
Niende mbele, injili yote.
Sambaza. Hapana, sio.
Sio ya kadho.
Sijakazo lakini si yenye unaimba.
Si ndio hiyo niende mbele injili.
Anyway, so this is what happened. Sio.
Okay, sawa, si hiyo nitafuta.
Napanda mabondeni, malimani hiyo.
Pole. Oh, sorry. Hiyo, eh.
Hiyo sasa. So this is what happened. Nikaanza kuambia mabeshte wangu kuko hivi hivi, naonyesha hata M-Pesa messages. So sasa nikaanza kuongea na Msupa. Nikaelezea Msupa niko na hii mradi.
Oh,
Msupa, eh.
Nikamweleza niko na hii mradi na pesa inaingia.
oops.
So tukiwa na kidogo nisome. Ai,
Hata niko tempted niache tu.
hapana. Hiyo kwa. So this is what, so nika kuna ingine offer ingine kaka, unajua hii offer ikiisha iko na timer. Siku za tuseme after 24 hours ikiisha ama 2 days, hiyo offer ina change, offer ingine ina come.
Yeah.
So different offers.
Yeah.
But after ukaa juu ulikuwa ushanunua package bado iko. Hiyo offer yenye ilikuja guys,
Nakuonyesha utashinda 100,000.
nilikuanga na savings. Nilikuanga sio akaniambia, si mimi nilisema.
Wakakwambia uweke pesa ngapi? Kaamua. Si nadhani ni offer inakwambia niweke pesa ngapi?
No, like sasa So it was unaweka 16 Gs inakuja ikiwa 76 after 100 days. Nikapiga mfuko smart, nikapiga mfuko. Nikatoa pesa ngapi maguys? Si mseme nikaa mjui nilitoa pesa ngapi?
16,000.
Elfu moja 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 16,000.
Moja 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 16.
I will redo this.
Tu. Hakuna.
Si relax. Nikaweka 16. So hiyo 16 ilikuwa inafaa after 100 days
Zilikuwa 76K.
ilikuwa 76K. Lakini uzuri inakuja profit ya daily. So per day I think ilikuwa pata 700 and something. So nikiadd pamoja na ile inakuja per day niko na thao na kitu. But at the back of my mind I knew ni scheme. Hiyo nilikuwa najua smart.
Na ukaweka 16.
Yes, usikize. But ile hesabu nilikuwa nayo najua kampuni ita okay, what usually happens kampuni collapse na pesa ya wasee. But nilikuwa najua i collapse hii January. Ita collapse maybe end March, hapo hapo March hapo.
Na ulikuwa unajua aje?
Nilikuwa nimeambiwa Kaush mtu wangu ako na connections bana.
Na nani? Wewe endelea kusikiza Farah ndio amekupoteza.
Si usikie nini? So mimi nilikuwa najua.
The explanation is in the name.
So unajua hapo nitakuwa nimepona kafeb kote. By the time March ifike sina pesa yangu ndani kabisa. Isharudi. So imefika pesa ngapi?
Zako. Si tuko na 16 plus 45.
Imefika?
25.
Good. Tukakaa.
Napata 25K.
Sio hata 2500.
25.
Oh,
20,500.
500. 20,500.
as if this is even making it better for
Si wache, si ninawapea story.
Mimi pesa kama hiyo, mimi niko job, sijaoni pesa kama hiyo.
hata ni wewe uko job. Sisi.
Let me sasa, si ngoja niendelee. Aya, so pesa ilikuwa inaingia. So mi ka desturi yangu ikifika Monday na withdraw pesa.
Yeah.
So sasa
This is the real, real, real death.
This one is the real, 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 real death.
nataka msikize.
Size in disbelief.
Hapa sasa nikaona simsikize.
Mimi nasikia, wewe endelea.
It was at this moment that he knew.
Nikaona sitaki kupona peke yangu. Nikaona sasa nitaingiza nani? Super.
Bas, by the way ulikuwa unaongelesha msupa.
So tupone sisi wawili.
Wawili. Ai, dream lazima kutoka kwa block.
So kuna package fulani ilikaa. So hiyo package ilikuwa unaweka 4000 within 15 days imerudi 10K.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
So mimi anirudishie 4K yangu, hiyo ingine atumie venye anajisikia. Sikuwa na jana hiyo ingine. So that's how tulikuwa tumepanga. Mimi nika withdraw do Monday, pesa ikakam. Yeye kukuja, akamwambia nini, shika hii pesa ngapi?
Yeah. 4,000.
Shika 4,000 weka.
Weka.
Weka. So what usually happens in the company, Mimi kaa niko na package hiyo ya 4,000, ni kuingiza buy the same package. Ile time una receive profit na kula percentage bigi kwa pesa yako. Ukireceive profit napata kaa so. So kila siku na receive profit mimi nakula so juu tuko na the same nini?
Package.
Package. So sasa nikaona badala ya nunue hiyo package solo, hata mimi nifanye nini?
Ununue 4,000 8 28,500.
Nikatoa pesa ngapi ingine? Hiyo ni 4,000 8. Tukaingia 28. Oh, yes, 28,500. So yeye akaingia na 4, nikaingia nini?
Na 4.
Na 4. Tuko smart. So sasa on January date 24.
Itakuwa last week juu.
Kwani ni lini simusikia January date 24? Nika withdraw. Ikakaka. Sasa what happens, kuna hata WhatsApp groups. So ndio hivi ndivyo pesa ilikuwa inawekwa. Ukienda hapo kwa ku recharge your account, unapewa that was the shady shady thing. Unapata jina ya mtu, phone number yake, una send money ya mse. I send money to you the amount I want to put, then ina reflect kwa account yangu. Then wakati kuna meetings, kuna utu to codes. Mkitumiwa codes ukijiekea unapata gift ya 30 bob, 40 bob. Eneo kwa sababu tuko watu wengi na tuko in different groups, wewe unanitumia kodi yako naeka, huyu anatuma yake naeka, so niko na 30 30 30 30 30 40 40 40. Yangu ikikuja na mimi na wasukumi. Sasa tulikuwa tumepata njia ya kuwa scheme.
Kitambo kidogo kidogo akae makanga.
Tumepata njia ya kuwa scheme. So unapata kukiwa na meeting, nitapata kitu kama roabe. Hizo za madhate 40 hizo zimeingia. So sasa tuso.
Rabi.
200.
It's okay. So sasa mzee, lakini ni sawa. It's okay.
I apologize.
So sasa tukakuwa tupesa tunaingia ingia. So what ukiingizwa kwa group kuna admin. Admin hata si namba ya Kenya, ni +44. Sijui 44 443.
44 inakuanga wapi?
Acha tu.
Bado ni 44 tu ama 4 moja.
443. Yeah. Okay, +4 alafu namba ni 4, I think 43 then number.
Hizo digits ni ngapi?
Venye Kenya si ni +254.
Yeah.
Hiyo ni +444.
Ah, okay.
Hivyo sasa alafu namba.
Okay.
+444.
So sasa ilikuwa na picha ya admin nini, unamtext, mnaongea kizungu juu si apparently si Mkenya.
Yeah.
Mnamwambia yeah, hivi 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 chonjo chonjo. So sasa unawekwa kwa group, mnaongea na other people.
Yeah.
So apparently withdraw yako
So +444.
Eh.
Hakuna +444.
Ndio hiyo.
Ni +44.
44 ni?
Okay, UK.
Okay.
Okay.
Hiyo namba ilikuwa ya UK. So akatwambia so tukaanza ku communicate, akasema ikipita 72 hours na withdraw yako haijatoka ndio unaweza make claim.
Yeah. Okay.
So ikafika time wase wa wenye wali withdraw 23rd na 24th, 72 hours zimeisha na so before walikuwa wanasema the company is going to go public on February.
2 hours zimepita na pesa yao haijaingia. Yeah.
Pardon, nataka mrudie kenye nimesema. The company is going to go on February.
Company is going to go public in February.
So it, yes, or in Feb.
Yeah.
So it means profit itakuwa mob.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Cryptocurrency sasa form iko fit.
Iko fiti.
Wakaanza kuleta tu offer to 15 days mingi.
Eh.
Unajua ukiona 15 days, wewe unajua in it.
Eh.
Wasi sasa wanaeka, watu wanaeka kanti ya Karika alikuwa ameweka hata over 70 Gs ndani. Ah, wewe acha. Nini nini nini. Haya. So sasa akasema because of the company ikijiprepare to go public on Feb, kuna hizo delays za kuwithdraw pesa.
Yes. Eh.
Una get?
Eh.
Ah, nikatext ule admin wetu. Nikamwambia, "Oya niaje? Wewe pesa yangu imepitisha 72 hours."
22 hours.
Akaniambia, "Ah, pole, hebu ni screenshotie amount ulitoa. The company says 72 hours ikiisha nitakutumia 10% of hiyo pesa umetoa."
Utumiwe 10% ama 10% juu.
Like code. Ah, hiyo code atakutumia gift code ya unaona 10% of hiyo pesa umetoa atakutumia kwa account yako, like ingia kwa account. Haya.
Kwa akaunti yako ya portfolio hii ya online ama kwa M-Pesa?
Si uko na account huku ndani.
Yeah.
Also ina
Inaingia huko.
Inaingia kwa account.
Yeah.
So sasa akanitumia 10% of the money nilikuwa nimetoa.
ulikuwa umetoa pesa.
Sasa kutoa pesa si hakuna, si tunaongea kwanza zenye zimeingia. Mi okay, By the time nitoe nilikuwa nishatoa around 10 Gs.
Okay.
By the time
Hiyo siku yenye zilikataa kutoka ulikuwa unatoka 100.
41.
Ulikuwa ume?
4100.
Ulikuwa ume?
Nime withdraw.
Ndizo alikuwa atoa.
Okay.
Ndio zilikuwa zimetoka.
Mm.
So akanipea 410.
Mm.
Kodi iko na 410.
Mm.
So nikatry kutumia wale mamuri wangu mbio mbio waingize hao ka 410 hata wao tuone ni aje.
Mm.
Haya. So sasa ikafika Sunday. Sasa Sunday naenda nikiambia mrembo, wewe ukifika shule recruit mamuri wako ndio sasa tupate yako ka profit kanini kuingiza wazee.
What?
Tukiwa kwa matatu
Eh.
kitu ikaniambia ingia WhatsApp.
Eh.
Kwanza nikaingia WhatsApp. Kausha kaniuliza kwa nini yako unaona color red mahali? So kwa nini account mahali iko, mahali account balance yako iko.
No, ikasimama ikaanza kutetemeka kwanza.
Kwanza kaniuliza nikaingia. Nikamwambia ndugu, naona hii naona red. Haya, message ikatuma kwa group. Message inasema nini?
Eh.
Message ilikuwa inasoma
Eh.
due to the company going public, the government of UK imesema tulipe tax. So what usually happens to withdraw pesa, wanakatanga 5% of the money you withdraw kama tax. Sawa sawa?
Mm.
So sasa anatuambia government ya UK inataka nini?
Inataka kakitu tu.
Inataka tax. So ukienda ku withdraw, kuna venye ukienda process ya withdraw na kuambia enter amount of the money unataka kutoa.
Mm.
Then you enter, then hapo chini inakwambia hiyo.
Kuonyesha ile inatoka.
So this time ukienda hapo kwa enter inakwambia hii ndio pesa umeweka kwa hii account na una expect profit pesa kiasi fulani. So tax unafaa kulipa ni pesa kiasi fulani. So mimi nilikuwa naambiwa na expect 120,000 kama profit yangu.
Mm. Mm.
Tax nafaa kulipa ni 6,100.
Mm.
Na mind you at that time hauna shit. Juu pesa yote uliweka wapi? Kwa ndani. We Kaush, umeitishwa pesa ngapi huko?
Eh.
Mimi naambiwa nitoe 3,000. Nikamwambia haya sawa sawa. We Karika, unaitishwa pesa ngapi? 3,000. Nashangaa mbona hao wanaitishwa 3,000? Mimi naitishwa 6 Gs.
Yeah.
Mkuru, itishwa pesa ngapi huko? 18 Gs.
Jamani, fuck it.
Anti ya Karika, unaitishwa pesa ngapi huko?
Eh.
23 Gs.
Si umesema ni depending na profit una expect.
Yes. So juu ameka pesa mingi, obvious kutoa.
Ana expect profit kubwa.
So wewe ulikuwa umeweka mingi kuliko kina Karika na
Eh.
So ukihesabu hiyo pesa yote nimekwambia ni pesa ngapi?
Eh, hiyo ni 28 already.
So ikafika time sasa wasee wakaanza ku comment kwa groups. Ah, wewe saizi imeanza kukua scam. Shida inaingilia mahali moja, kuna countdown. Failure to which ukikataa kuweka hiyo pesa by ilikuwa 11 hours, account yako inafreeziwa na inafreeziwa na pesa ndani.
Ah, yeah.
Ukihesabu, hebu sasa tupige hesabu, nimeweka pesa ngapi ndani?
28,500.
28,500 ifreeziwe ndani juu sina 6,100.
Ala, kwa sababu haujaweka 6100.
Niko inakwanga doomed if you do,
Damned if you do.
damned if you don't.
Eh.
Sasa niko zile hiyo pesa ikifreeziwa ndani nitafeel mbaya sikutry kutoa.
Eh.
Unaona?
Eh.
Na nikiweka ikatae kutoka pia nitafeel mbaya.
Nitafeel
It's true, una feel mbaya side zote. We Kaush, uko na hiyo 3,000? Mkuu, akini sina.
mi sina. Eh, hiyo 3,000.
Karika, uko na hakuna. So Karika Junior aliweka anti yake anatoa 26 Gs. So wachange yeye na anti yake watafute 26, ile 23 anti yake na 3 yake.
Eh.
So sasa nimeuliza maguys mnatoa pesa, wakasema hawana nini? Hawana pesa.
Hawana hiyo do.
So mimi kuongea ukweli sina pesa.
Eh.
Na 11 hours zilikuwa zinaisha 12 usiku. Si nilikwambia day yao ilikuwa na yes.
12 midnight, yeah.
So sasa ni kutafuta pesa.
Eh.
Si sasa si nilikuwa tushaongea na Msupa. Sasa Msupa ananitafutia 3 Gs, mimi natafuta 3 Gs.
Utafute tatu.
Tupatane nusu, tutry kuokoa do.
Mm.
Msupa ameng'ang'ana, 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 mimi nang'ang'ana. Ni kumake wa phone calls nini? Si hata nilikuitisha pesa sijui kama unakumbuka.
Si ndo nimeanza ku 1 plus 1.
Buda.
Hata wewe si unakumbuka?
Alinitumia message alafu akadelete.
But the thing is, haukuitisha pesa mingi juu ulijua there it is.
Utaniuliza ni za nini? Eh.
Unajua.
Mi niliona ka message alafu nikienda kujibu niko delete delete.
Haya.
Ameanza tabia za wanawake.
Rada.
Haya, si msikize sasa. So sasa nikaanza sasa kusaka do nini na call wasi wangu, nakwambia wa ni kubaya, ni send do. Mimi sina do. Hiyo time hata ndio niingie, nilikuwa hata nimekula do ya transi juu najua pesa itatoka. So pesa nimebaki nayo ni pesa kidogo. Wacha tu niwape story msikie venye kulienda. So this is what happened. Nilikuwa nakuanga nimesave pesa fulani kwa keja. Nakuanga nimeficha mahali fulani pote ya chuma.
Acha kuambia watu. Tatongwa mzee, watakutafuta kwako.
Kuna mtu anajua iko wapi.
Utahuyo pa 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 oe.
Haya, so sasa nika call madhe, nikamuuliza uko wapi?
Fungua. Toka kama tuingie.
Wewe si kuna pesa yangu iko mahali fulani. Aki si uchukue unidepositie unitumie. Akaniambia niko mbali. Uko na pesa kwa simu? Akaniambia hapana. Uza nataka pesa ngapi? Nikamwambia pesa zenye ziko hapo nataka. Akaniuliza pesa yote unapeleka wapi?
Unapeleka wapi?
Nikamwambia mimi sikuambia. You know you are my son. Utaiambia pesa unapeleka. Nikamwambia haki mami, siwezi kuambia pesa inaenda. Jua mimi hata angejua mahali hiyo pesa ilikuwa inaenda.
Hata chumvi itapanda.
Itapanda. Sasa nikaanza hata juu nilikuwa nimefikisha 1500 1 2 1 2 ma Hustler Fund Matala.
How do you pay?
Nikaambia sasa nika text mrembo nikamwambia wewe, mi kuna umana mi hata nimeanza ku give up.
As we don't have the capacity.
Akaniambia usi give up, hata mimi nimepata tu pesa, tuendelee. Kidogo kidogo confirmed you've received. Pesa ngapi? 5 Gs. Kutoka kwa nani?
Mama nani?
Mama nani?
Yeah.
Mama nani akatuma 5 Gs. Nikamcall nikamwambia asante. Kaniambia unajua wangu nakuanga na mradi smart smart. Aki usini yangu. Wow, angejua.
If only you knew.
If only you knew.
You're putting your hopes on the wrong son.
Hiyo mambo.
Wow, ni sawa, ni sawa.
Oh, hiyo maneno ilifanywa
Ah. Ha. Anyway. Nikaambia msupa niaje, oye oye, pesa imeingiana, wacha sasa tu combine zenye ziko, tukaingiza. Kuingiza account ikaacha kuwa red. So ilikuwa ukiingiza unatoa pesa yenye uliweka. Sasa nimeweka pesa ngapi?
So umeweka 61
6100. Plus ile pesa imekuwa pesa ngapi?
plus gani? Ile yenye uliweka plus 28.5.
Total
28.5 plus 6
Imekuwa 35.6.
35 6
34, 34 6.
34.
34 6. So roho ikaniambia hebu inaitwa aje?
Withdraw.
Reverse your pesa with immediate effect. Nika reverse with immediate effect. Lakini nikaambiwa Safaricom wakasema watafanya hiyo maneno Monday. Sasa maguys, unaambianga inaitwa ni Murphy's Law. Kitu mbaya yenye unaona
Whatever can go wrong will go wrong.
hiyo siku sina do, pesa imebaki ni transport ya kwenda shule. So mi pesa yangu inakuanga imehesabiwa trans ya shule, kwenda kurudi na lunch. So sasa huwezi kula lunch shule, juu ukikula huwezi enda shule. So pesa yako strictly ni transport.
Naweza shule maneno.
Sawa? So nikiangalia nikipika ugali, bahati mbaya unga ikaisha. Na maji iko nishaeka, yani hiyo unga nimeweka haitoshi.
Haitoshi kunini hiyo maji.
Wewe Karika, fanya fanya maneno hapo bana nipate ya unga. Mtu wangu ra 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 ra. Kashuka nikanunua unga. Shh, kagonga ugali hapo. Wa. Wewe nilikwambia jana, hii ndengu inaokolea mzee. Nikatoka ndio.
Oh, ndo ulikuwa unasema.
Hey.
Unajua nilikuwa kuja jamaa jana. Sasa nikamwambia, bado kuna zile ndengu. Juu ni ndengu hazijachemshwa.
Like serious.
Akaniambia ungejua vile hizi ndengu zimeokolea.
Inaokolea.
Kumbe kuna mambo anapitia hapa na haniambii.
Aya, so ona. So what usually happens, nitapika ugali mob, nitakula breakfast, lunch na supper.
Na sapa.
So nayo ndengu ni ndengu mingi venye nitaikula ka hiyo supper, lunch na supper next. So hakuna time nitanunua kitu nje.
Ugali hiyo ugali ikiisha, nichukua mchele. Napika mchele ya that long.
Na ndengu.
Ndengu. So mimi ni mchele ndengu ugali ndengu mchele ndengu ugali. Mtu wangu, acha nikwambie.
Zitaanza kumea mazee.
Let me tell you, fare kutoka tao kurudi home ni 80 bob. Sawa?
Eh.
Nilijua mali ya 20 bob mkuu. Aki nilienda home na 20 bob. 20 bob. Aki nimejua stage mpya za kupanda matatu za kwenda home. Mbona mnacheka?
Hii itabidi umeniambia mazee.
Aki aya ya kwanza nilipanda. So ikiwa imeenda sana nalipanga chwani. Na si huko OBS, nilipata chuo.
Eh.
Chwani 30, chwani 30, 20 kwenda home.
Eh. Eh.
Sikuwa najua.
Hiyo utaniput on.
Mimi nimejua. Enyewe kuongea kweli ukikula fare ndio unajua.
Eh, mashida what?
Unajua aje?
Necessity is the mother of invention. Unaanza kufungua macho.
So watu wenye mnaishi huko naishi mnione niwaambie chuo za 30 bob. Wa so kama class sasa mimi ndio nilikuwa najua class masaa. Kama class inaisha exactly 1, 1 inaisha nikipanda gari. Mbona nikakule home. Njaa haiwezi kupitia shule. Kama class inaanza exactly 1, by 12 nishakula lunch niko shule. Hey. Wow. Ah, my guy. Ha. So at the end of it all, ile pesa yetu. Okay, oh, this is something I wanted you guys to know. Tulikuwa January at that time. Na wacha nikwambie, Kenyans wako na pesa. Ungesikia zile pesa watu wamelose kwa hiyo scheme. Alafu ile venye walitafuta do within 11 hours kurudisha watu ile pesa. Wa
Imagine si pesa wako nayo.
nini?
Unaona vile walifanya tu kama wewe, kusakanya sakanya kila mahali. That's what they did. Sahi people are in debt as you are.
Mimi wa
Kenyans don't have money.
Pia wewe saizi if Hustler Fund inakudai, Tala inakudai, hii inakudai.
Maze?
aya. No guys, I want you to listen closely.
Bado ni February, lazima ununulie mrembo.
It's okay. No. Hata sijui kama Valentine's ni Ash Wednesday. Hey, kwangu mimi ni Ash Wednesday.
The Father and Son.
Mimi ni hapa. Now I want you guys to listen. Sawa, msikize poa. Rule number 1 of investing. Usiinvest pesa utasikia uchungu ikipotea. Sawa sawa? Ile pesa utaamua kuweka, usiweke pesa utafeel uchungu ikipotea.
Pesa gani mtu afanye kitu?
Iko, trust me.
What?
Mi kama 50 bob inapoteanga kwa barabara, itanipea machungu.
No, no, no. Wewe una basi hiyo roho ya kuinvest. People who have no, people who have invested and have tried to invest know what I'm saying.
In schemes, yes.
Usiwahi invest pesa hauko ready ku lose. That is rule number 1. Rule number 2 ni dos. Usiinvest mahali moja na pesa mingi.
Okay.
Yeah, na pesa in one basket.
Putting all your eggs in one basket.
As much as mnasikia nikiongea, niko na places zingine bado nimeweka assets.
Something.
Mbona?
You don't have them.
No. Oh, jina nimefanya nini? So I won't say what I've done, but kuna places huko nimefanya 1 2 1 2. Ndio maana mnaona sili. Na hata hawa wanashtuka. Hawa wanashtuka niaje wajoi sikia venye kulienda.
Ulikula ugali ndengu na unasema uli.
It's okay guys, mimi nimewaambia. So kwenye tulitumbukia, niko na nyinyi, mkue na moyo. Karika papaya, tutatafuta the next one tuingie. Mimi nakwambia tuna fiti ndani kabisa, don't worry. So
Hii kitu mimi sita kuadvise. Angalia kwanza kampuni kama iko registered under ISO.
Hiyo ndio.
It's an international standard.
International Standards Organization.
Oh.
If it is certified under ISO, then you can proceed. If it is not certified under ISO,
Now you see, mi naona kama wasee hata wanaweza enda wana register na ISO.
Yes, kuregister haijalishi anything.
Hawa wasee like with scammers huwa wanaanza na haya, tunaanza na base value sasa, sawa? So hivi ndivyo tuna scam wasee. Wasee wanaerevuka, tunaenda next level, sawa sawa, tunaongeza ka something juu. Kama hiyo yenye unaona pesa ilikuwa inaingia M-Pesa, Normally kwa hizi scams hakuna pesa huwa inarudi kwa M-Pesa yako. Unajaribu kuwithdraw, Unaambiwa, oh, sijui ngoja hizi siku, ukingoja hizo siku inakwambia sijui inahitaji urefer watu fulani ama uweke pesa fulani ndio
Inakataa. Ndio pesa itoke.
Okay, yeah.
pesa.
Ama ifikia some amount of
Unaona?
Ile
money.
So sasa
time yetu ilikuwa sijui ile withdraw lazima urefer like five people and 30 groups.
unaona, unacheki vitu kama hizo.
Sijui what what.
So sasa sahii wameona wakikupea kadogo hivi
Chumvi macho kufunga.
kufunga macho hivyo.
Venye
Haya, sasa watu wamerevuka. I am waiting for the next one tuone vile venye watafanya.
So probably labda hata ni mimi nitawapea hata hiyo story next. Anyway,
black sheep of the family.
mimi wacha niwaambie, go all out.
Wewe uko na experience zako
All out. Usikuwe na uoga ya kufanya kitu because ya repercussions. Nimewambia aje, I knew. Si ati sikuwa najua ni scam, I knew.
na ukafanya.
But mbona nisifanye?
So what, mi na nikisema but be smart about it.
Iko sawa. It's okay. Ni ati hakuna mtu alikuwa anajua the exact time what. But you know what the funny thing about it? Actually they went public. Si sasa after wamescam kila mtu, runs ziko kila mahali.
Pesa zilirudi za wale wenye walibaki.
No, oh, so So usikie. Kitu ilifanya watu hata warudishe pesa after waliitishwa ni ati zile mingi wakifanya kitu kaa hiyo, websites will close down. But they didn't close, walikuwa na recruit more people. So una hata kuwa na hope nitaeka itoke. Alafu hebu guess nini hao watu walifanya? Walituma picha kwa group. This person called so and so alitumiwa pesa watumia akakula. Ati anauzanga viatu sijui Baba Ndogo Road. Ati sasa tunataka pesa tukamfuate huko. Anyway, it's okay. Kwa wenye tuliangukia mtego chonzo.
Acha mimi tu niendelee kuinvest kwa masacco.
Si ndio nasema njia ni mingi za kuinvest.
Ni
Keep on
Ni
mingi za
investing in sacco.
wewe
kuinvest, but listen, look at it this way. Hiyo mining, do you understand mining itself? Did you understand?
Do you know there are courses for mining? There are courses for that.
Ah, si hivyo, like I'm asking, ulikuwa unaelewa the concept of mining before you entered? Because you need to understand what you're getting into.
Unadhani hao wenye waliosha wako wanajua wanaingia wapi? Hao wazee zile missions walikuwa wameundergo mkuu. Hizo platforms, offices nini wako nazo, like unaonyeshwa they are so transparent, unaona kila kitu yenye ina happen. Sawa?
I understand that one. Ulisema hii cloud mining, sijui kuna kampuni zinakuaga legit, si ndio?
Yes.
But sasa kuna wasee wengine wameanza kuingia hapo, wanaanza kuscam scam
Yes. Wanafanya njia za mage. This is what I'm saying. I knew, au actually hata si I knew, nilikuja kujua after nimeskamiwa.
after.
Ndio nilikuja kujua what is cloud mining and the rest.
Sasa see, that's what I'm asking.
Na hata mwenye anajua angeingia, si ati angejua, si hakuwa anajua.
Murey, mtu angekuwa anajua kile anafanya, right? Whatever they're getting into, due diligence is very very important. Angekuwa anajua kuna ka red flag fulani hapa nimeona, kuna ka red flag fulani hapa nimeona. But anyways, okay, imehappen, imehappen.
Na tulikuwa tunajua the fact that tunajua ni scam, tulikuwa tunajua.
Na bado mkaingia sasa.
Si ati hatujui, ni ati tulikuwa tunajua by the time ina collapse si tushatoa pesa yetu.
But ndio ile swali nilikuuliza, ulijua aje ita collapse lini?
Nini?
Ukasema, oh, niliambiwa na nani?
Si kaush.
Alijua aje?
Aliambiwa na tunajua.
Unaona hizo vitu za kuambiwa ambiwa,
Hizo stories za niliambiwa, nikaambiwa,
We,
hakunaga shit kama
nikaambiwa.
it's okay.
hiyo.
I don't blame anyone. I am proud.
But yourself, you blame yourself.
No, I won't. Mbona?
Oh, there's no regret.
Mimi hakuna regret niko nayo mkuu.
Hapo sawa.
I'm okay. Akina Karika and Mbogi yangu.
Let's hope next time.
Till next time.
Let's hope next time hata tutaambia hajapata matatu za mbao. Ni alitembea mpaka kwa nyumba.
Oh, kutembea hadi huko ni mbali.
Ah, pia by the way, wasee, nimerealize kutoka Nairobi hadi kutembea exercise fiti sana, hata wachaneni na gym.
Oh. Kula feo.
Unakuwa kwanza umekuwa philosopher. First rules of investment. Umekuwa philosopher sahi wa.
Inakwambia tuna learn.
Na sasa zimefanya
Oh, now before tumalizie, kuna kitu nilikuwa nataka kuwafunza leo. Something called na ni amen peke yake actually. Priapism disease. Ushaisikia?
Hapana.
Sasa hii disease inaokaa kwa men peke yake. And how does it occur? Kuna mbao na iwachi kwa mbao.
Una erect for like 4 hours non-stop.
Mm.
So warembo wanadhania ni kitu smart, kumbe kijana anaumia.
Mm.
So it is caused by trauma. Unaweza kuwa ulikuwa damaged, ulipigwa maybe na kitu mkicheza or something. So ile time uta erect unakaa like 4 hours haushuki. Mbona unacheka? Hii inaweza kuwapenia mkuu.
It's not.
Eh?
Tips tu.
It's not.
Oh.
Oh. Zisi hiyo. But it's a disease na watu wana undergo wanaumia, like it's painful.
Mm.
Unakuwa mbaya. So the only way unaweza
Unatolewa damu na syringe.
no, unachukua ice unaweka huku down, ina reduce, unatulia.
Mm.
But ni ugonjwa na ni vizuri mjue msi. Warembo si ati mnaona kila mtu unafurahia furahia, jamani mgonjwa na anaweza dead actually. Inaweza undergo some extreme measures una step. So yeah,
Na beshte yangu aliwekewa Viagra kwa juo mazee. Manzi alimwekea intentionally.
intentionally.
Alimwekea Viagra kwa juo. Jamaa tu amekuja kwa madam, anapewa juo, anakunywa, anasikia iko sawa ndio, but
Lakini
alienda hosi, ilibidi damu aliambiwa ni hivi. Tunakupatia time ishuke yenyewe, otherwise tunatoa damu na syringe.
Okay, hiyo ni hiyo. Then hiyo ingine tukiwa high school, okay, shule yetu ilikuwa kaa kampo. Ungetoka uende hospitali anytime you feel like, unajipeleka then unarudi. So wenye walikuwa huko wakaona jamaa amekuja amevaa kanzu. Lakini hii kanzu kuna vile inawaambia wewe ni nini? So apparently inatembea ikiwaambia nyinyi mko huko mbone haraka.
Ende kipoint kila mtu.
So apparently akapelekwa, hii ilikuwa emergency yetu. Aliingizwa na emergency jo. Akaambiwa, akaambiwa, aliingia then madokio akaanza kucheka juu. What do you mean? Guy, wewe ni nini?
Alikuwa amekula nini?
Si ni Viagra alikuwa amekunywa manzi akakataa kukaa.
Oh. Ai, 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 ai.
So venye alifanyiwa badala ya kutolewa damu ni masurelaxer
Oh.
Akapigwa.
alipigwa masurelaxer ikarelax akatulia.
Eh. Oh.
But ni maguys wasichana watawafanyisha kazi. Sasa dem hapo mwai ama
Ah, ni yeye alikataa, ni jamaa alikataa. Yeye hakuwa hizo form. By the way kuna wanaume hukataa. Wanawake najua.
We'll give you this topic because there I have stories.
Anyway. Tumalizia hapa.
I think we can do our socials starting from Mkubwa.
tumeenda sana.
Mi yangu ni __KIRINYA.
Yangu ni E dot underscore KIRII dot underscore.
Yangu ni Murey. Hapo katikati yeka 2 dots. Instagram ni kwa Instagram peke yake. Those wondering mbona wanaona episode 4 peke yake YouTube, 1, 2 na 3 ziko Spotify, hazikuwa zimeanza visuals.
Spotify.
So yeah, no process.
You can find now all of us in Instagram. Nyuma underscore ya underscore Nyuma ya Tent podcast KE with underscore after each name.
Podcast KE.
In the bio, you're going to see a link tree. It is going to give you all the sites that you are in. Zote kutoka YouTube, kuingia Spotify, kuenda Facebook, kuenda Google Podcast, all of them. You're going to find them there.
Yep, na ingieni pale YouTube. Actually, wewe pale penye unasikizia hata kama ni YouTube, msisahau like, share, subscribe na mcomment. Tunataka kusikia tunataka kusikia,
Kale kakengele. Views zenu by the way.
like interact with us, we love that. So yeah, I think that's all.
For this episode, toodles.